Hii kitu tunaita Desideria Wall of Fame. Wall of Fame. Kwa tafsiri ya jumla ya Kiswahili tunaweza tukasema ni ukuta wa heshima, sio ukuta wa umaarufu. Maanake kwa tafsiri ya moja kwa moja mtu anaweza kusema Wall of Fame, ukuta wa umaarufu, lakini tafsiri yake sahihi kabisa ni ukuta wa heshima ambao tumeamua kuanzisha hapa tukiamini kwamba eneo hili la Desideria limeshakuwa sasa ni kama senta ya kimataifa ya watu kukutana. Watu kutoka kila kona ya dunia wanapita hapa, watu kutoka mabara yote, kutoka Amerika, kutoka Asia, kutoka Afrika ya pande zote, magharibi, kusini, kaskazini, wanapita hapa. Kwa hiyo tukaona tuna connect vipi na dunia. Tukaona njia mojawapo tuanzishie hii kitu ukuta wa heshima, ambapo hapa tutaweka dignitaries wa kimataifa, watu wenye historia, watu wenye heshima, watu waliotoa mchango wa aina mbalimbali kwenye hii dunia, ikiwemo kwenye utawala, kwenye biashara, kwenye music, kwenye sports, kwa level ya kimataifa tuwaweke hapa basi, ili wale citizens of the world, raia wa dunia watakaopita katika senta hii ya kukutana ya Desideria, eneo la restaurant na bar, watakapopita hapa basi wawe wanawaona role models wao kwenye ukuta wetu hapo wa heshima.
Mikakati yake ikoje?
Hawa ni wale ambao wana ni influence mimi moja kwa moja, ndio tumeanza nao, ambao wana influence mimi na dunia kwa ujumla tumeanza nao sasa. Lakini kitakachoendelea hapa ni kwamba tutaweka utaratibu wa labda kila baada ya kipindi fulani, pengine miezi 3, miezi 6, mwaka, tutapanga, tutakuwa na tukio la kufanya induction, yani ya kumuongeza mwingine. Kwa hiyo tutaangalia namna ya kuwashirikisha watu, wateja wetu, jamii, public in general. Tutaangalia namna ya kuwashirikisha wawe sasa wanashauri katika kila kipindi tunachotaka kuongezwa, aongezwe nani. Kwa mfano kama mimi nilianza nao 12, kina Jay-Z, kina Bill Clinton, kina Obama, Mwalimu Nyerere. Nilivyotupia kwenye Insta na mitandao, watu wakaanza kutoa opinion zao. Watu wakanihoji sana, where is Pac? Tupac yuko wapi? Nini na nini? Of course nisikia la sikujisikia vibaya kwa sababu nilikuwa najua Tupac yupo, picha yake ilipata itilafu kidogo, lakini yake na Mohamed Ali, lakini zilikuwa zipo kwenye line na nafasi zao zimebaki pale pale mbili. Kwa hiyo imeonekana kabisa kwamba watu wanafuatilia na wanashiriki na wanataka kujua. Basi tutaendelea kuwashirikisha sasa katika kipindi ambacho tutapanga, kama kila baada ya miezi 3 nilivyosema, au kama kila baada ya miezi 6, au tutakuwa na tukio fulani hapa kwa ajili ya kuongeza mtu mpya kwenye ukuta wetu wa heshima kwa mujibu ya watu watakavyokuwa wamenani. Cha msingi ni kwamba watu wajue kwamba watu wanasema hujamweka fulani, hujamweka fulani. Hii ni international center, center ya kimataifa. Watu wote wa dunia wanapita hapa. Kuna wakati na wengine wanasema toa wazungu mweke Marcus Garvey. Lakini hawajui kwa eneo hili kati ya wateja wetu wakubwa ni community hiyo ya wazungu. Kuna wakati unakaa katika hii bar, sitting capacity ya hii bar ni kama watu 40 50 sitting capacity. Kuna wakati unakaa hapa wanakuwa wamejaa wenyewe tu hao wazungu ndio wanakuwa wamejaa. Kwa hiyo na wao lazima uwawekee watu wao wa heshima, ambao kwa uzuri watu wao wa heshima tuliowaweka wana cut across, wanaheshimika na wao, lakini pia wanaheshimika na watu kama sisi makini duniani ambao tunatambua kinachoeleweka, kinachoendelea na tunatambua nani kafanya nini kwenye mchango wa kuendeleza hii dunia katika nyanja. Tajiri wa dunia Warren Buffett anakwambia someone's sitting in the shed today because someone planted a tree a long time ago. Anatukumbusha tusidharau tuliko Tusidharau waliotutangulia au waliopita. Ukiona umeenda sehemu umekaa chini ya mti kwenye kivuli, basi unatakiwa ujue ule kuna mtu aliupanda huo mti na pengine hakuwahi hata kukaa kwenye hicho kivuli, alishafariki miaka mingi kabla hata huo mti haujaanza kutoa kivuli. Kwa hiyo unapokaa kwenye ule mti, kwenye kile kivuli, basi ukumbuke kwamba kuna mtu alifanya ile kazi ya kupanda ule mti. Lakini kuna maniga Jay-Z, eh? Hapo kuna kila mtu. Jay anakuambia the genius thing that we did was we didn't give up. Yani kitu cha akili tulichowahi kukifanya, tulichofanya maishani kwetu ni kutokukata tamaa. Yani katika kitu genius ambacho amewahi kukifanya ni kutokukata tamaa. Yani hakuwa na akili kwamba sijui kufungua akaunti, sijui kufanya nini, cha kwanza ambacho cha akili ambacho alikifanya ni kutokukata tamaa. Sasa ukitumia vizuri statement kama ya Jay-Z ukajaribu kuiadapt kwenye maisha yako, kwa kweli huwezi kufeli.